Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme na kuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Mwambie na kuabudu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Unaweza ukamwinulia mikono yako juu zaidi, mwambie wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu, hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe.
Mfalme wa wafalme.
Wewe ni mfalme.
Bwana umeketi mahali pa juu,
Umeketi mahali pa juu
mahali pa juu palipoinuka sana,
palipoinuka,
wewe
Nami mwambie Bwana juu ya ibada ya asubuhi ya leo. Mwambie Mungu akaseme na moyo wako, mwambie Mungu akaseme na wale wote ambao wanafuatilia ibada hii dunia nzima. Baba yangu mpenzi, ninasogea mbele zako asubuhi ya leo. Ninakuja mbele zako, mbele za uso wako. Ninanyenyekea sana kwanza nikikushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako zilizo nyingi kwenye maisha yetu. Asante kwa ajili ya ulinzi wako ambao ulitulinda usiku mzima. Umetupa neema yako e Bwana, umeachilia kibali chako ili tuweze kulala na nasi tulilala kama wafu, lakini tumeamka tukiwa wazima na wenye afya. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye umempa nafasi tena ya kuingia kwenye nyumba yako hii na kuchukua hatua kutoka nyumbani kwake. Asante kwa ajili ya wale walioko mataifa mbalimbali ambao saa hii wameconnect na TV online ambao wanafuatilia ibada hizi Bwana. Wewe ni mwema wala hakuna aliye mwema zaidi yako. Wewe uliyetulinda tangu Januari mosi hata leo ni tarehe 28 ya mwezi wa 12. Utukufu na heshima tunakurudishia wewe unayestahili. Nani ajuaye ya kwamba neno la siku ya leo Mungu umelituma kwa ajili yake? Asante kwa ajili ya neema hii ambayo umetujalia kwenye madhabahu hii inayonena na dunia nzima. Basi Mungu, ninakuomba ukawabariki watoto wako na pumzi ya neno lako lililobeba uhai likawanenee mema kinyume cha mabaya yote. Asante kwa ajili ya wachungaji, asante kwa ajili ya wainjilisti, asante kwa ajili ya watendakazi na wazee wa baraza wa usharika huu. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye umempa nafasi ya kuingia katika hema yako na nyua zako. Baba, tunaomba kwa ajili ya praise team ambao Mungu umewapa nafasi ya kutumika kwenye madhabahu yako. Tunalibariki na kulihimidi jina lako, maana wewe uliye mwaminifu umejaa haki na kweli. Asante kwa ajili ya tehama ambao wanafikisha ibada hizi duniani mahali popote pale. Utukufu na heshima na adhama tunakurudishia wewe unastahili, Mungu wetu na Baba yetu. Na sasa e Bwana, ukalitume neno lako kwa ajili ya watu wako huyu, ukanene neno lako waziwazi kwenye masikio yao, na kila aliye na sikio akasikie neno ambalo umelituma kwa ajili ya majira haya. Maana Bwana umelituma neno hili ili kututoa katika maangamivu na kututoa mahali ambapo tumekaa kwa muda mrefu. Naam Bwana, tupo tayari kuisikia sauti yako. Ulitume neno lako sawasawa na mapenzi yako. Huo utukufu na enzi na mamlaka na heshima tunakurudishia wewe unayestahili, Mungu wa majeshi. Asante kwa ajili ya kibali na nafasi hii ya pekee ambayo umetujalia watoto wako. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na tumshangilie Yesu kwa makofi mengi ya shangwe. Na mimi ninakuomba uketi katika uwepo wa Bwana. Praise team, Mungu awabariki sana kwa kazi yenu njema ambayo Mungu amewatuma. Ninaomba tuwapigie makofi mengi watumishi hao wa Mungu, praise team. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine hii ya leo ambayo ametupa tena kwenye uso wake. Nasi tunaifurahia na kuishangilia kwa sababu ni yeye ametuwezesha kufika siku hii ya leo. Lakini nipende kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya kibali na nafasi ambayo amenijalia tena siku hii ya leo kusimama mbele yenu na kuleta utume na ujumbe wa neno la Mungu. Kipekee nimshukuru sana mchungaji kiongozi baba yetu Daktari Leona Isaac Kimaro kwa ajili ya neema hii ambayo ametupa kusimama na kumtumikia Mungu mbele ya madhabahu yake hii. Angeliweza kufanya yeye mwenyewe, lakini ametupa neema sisi tulio wadogo pia kuweza kusimama mbele ya madhabahu ya Bwana kwa ajili ya kuleta ujumbe wa neno la Mungu. Lakini pia nipende kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji mwenza mama yetu Ana Kuyonga kwa ajili ya neema hii ambayo Mungu ameendelea kumjalia na malezi mema ambayo ameendelea kuyaachilia kwetu. Tunajisikia fahari sana kuwa pamoja naye katika madhabahu hii ya Bwana na kuendelea kutulea kila siku na kutufundisha yale yatupasayo kuyatenda. Lakini wainjilisti wakiongozwa na mwinjilisti kiongozi mtumishi wa Mungu Damian Bigoe na wainjilisti wengine wote, Mungu aendelee kuwabariki sana kwa ajili ya huduma yao njema. Bila kusahau wazee wa baraza wa usharika wa Kijitonyama, Mungu aendelee kuwabariki na kuwapaka mafuta kwa kazi ya kitume ambayo amewaitia kwa majira haya. Lakini pia ni mshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yangu na mtumishi wa Mungu Malewa. Mungu akubariki sana mwalimu kwa ajili ya neema hii ambayo Mungu amekupa kuwepo pamoja nasi asubuhi hii ya leo. Lakini pia ndugu zangu na watumishi wenzangu praise team, Mungu awabariki sana kwa ajili ya utume mwema. Nami ninaendelea kuwaombea neema ya Yesu Kristo. Nisikie makofi mengi tena kwa ajili ya Bwana. Mungu ametupa neema na kuwa na kichwa cha wiki cha baraka tunapohitimisha mwaka huu 2023 katika ibada hizi za masifu ya asubuhi na masifu ya jioni.
Kichwa chetu kikubwa ni kusudi la kuwepo, a sense of purpose. Lakini Mungu ametupa kutembea na kichwa ambacho tunamalizia huu mwaka kinachosema ondoka uangaze, ondoka uangaze, arise and shine, arise and shine, ondoka uangaze. Na tunamshukuru Mungu sana ambaye ametupa kichwa hiki cha baraka ambacho kinakuja kusummarize yale yote ambayo kwa mwaka huu tumeyasikia. Mahubiri mengi yamefundishwa na mafundisho mengi yamepita kwenye madhabahu hii. Na wakati huu wa majira ya mwisho wa mwaka, Mungu anatutuma kwa hili neno ya kwamba tumesikia vitu vingi. Sasa ni zamu yetu ya kuondoka na kwenda kuangaza kwa yale ambayo tumeyasikia. Na kitabu chetu mama ambacho tulikuwa tunasimama nacho ni Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19 mstari ule wa 9 mpaka wa 12, lakini pia kitabu cha Habakuki sura ile ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 3. Na asubuhi ya leo nitaanza kusoma kile kitabu cha Isaya sura ile ya 60 mstari ule wa kwanza. Isaya sura ile ya 60 mstari ule wa kwanza, na nitasoma katika msaada wa Bwana. Neno la Mungu linasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe. Wana wako wanakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka kwa wingi wa bahari, utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia. Lakini ninaomba pia tusome kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9 mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 27. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9 mstari wa 19 mpaka mstari ule wa 27. Biblia inasema, maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa kwa wote ili nipate watu wengi zaidi. Nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi ili niwapate Wayahudi. Kwa wale walio chini ya sheria nalikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria, ili niwapate walio chini ya sheria. Kwa wale wasio na sheria nalikuwa kama sina sheria, si kana kwamba sina sheria mbele za Mungu, bali mwenye sheria mbele za Kristo, ili niwapate hao wasio na sheria. Kwa wanyonge nalikuwa mnyonge, ili niwapate wanyonge. Nimekuwa hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote nipate kuwaokoa watu. Nami nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili, ili kuishiriki pamoja na wengine. Je, hamjui ya kwamba wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote, hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi, hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Lakini pia ninaomba usome kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ile ya 21 mstari wa 10 mpaka ule mstari wa 15. Samueli wa kwanza sura ile ya 21 mstari ule wa 10 mpaka mstari wa 15. Na Biblia inasema, basi Daudi akaondoka akakimbia siku ile kwa hofu ya Sauli, akamwendea Akishi mfalme wa Gathi. Nao watumishi wa Akishi wakamwambia, je, huyu siye yule Daudi mfalme wa nchi? Je, hawakuimbiana habari zake katika ngoma zao kusema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi ameua makumi elfu yake?
Naye Daudi akayatia maneno hayo moyoni mwake, akaogopa sana, akamwogopa sana Akishi mfalme wa Gati. Akaubadilisha mwenendo wake mbele yao, akajifanya mwenye wazimu mkononi mwao. Akaubadilisha mwenendo wake mbele yao, akajifanya mwenye wazimu mikononi mwao. Akakunakuna katika mbao za mlango na kuyaacha mate yake kuanguka juu ya ndevu zake. Ndipo huyo Akishi akawaambia watumishi wake, angalieni, mwaona ya kuwa mtu huyu ana wazimu, basi maana yake ni nini kumleta kwangu? Angalieni, mwaona ya kuwa mtu huyu ana wazimu, basi maana yake ni nini kumleta kwangu? Je, mimi nina haja ya watu wenye wazimu hata mmemleta kiumbe hiki ili aonyeshe wazimu wake machoni pangu? Je, huyu ataingia nyumbani mwangu? Ninaomba ufunike macho tuombe. Baba, saa imefika, ulitume neno lako kwenye mioyo ya watoto wako hawa, likaanguke katika udongo mzuri ili likuzalie matunda. Wala lisiwepo neno ambalo litaondoka patupu, bali kila neno likakuzalie matunda katika mioyo yao. Ni kama vile mvua ishukavyo toka mbinguni hata ardhini isipokurudia bure, hata imechipusha mimea, vivyo hivyo neno lako likachipusha tumaini jipya katikati ya mioyo yao, hawa walioko hapa katika madhabahu hii, lakini hao wanaokufuatilia popote pale duniani. Naam, ninajua Mungu utawahudumia kwa pumzi ya neno lako, na Mungu utaachilia neema juu yao na kujibu maswali magumu yaliyo ndani ya mioyo yao. Tufundishe kwa neno lako, nasi tupo tayari kusikia kwa ajili ya utukufu wako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana ambaye siku ya jana tumeanza kuweka msingi mzuri juu ya somo hili ambalo Mungu ametupa, ondoka uangaze. Lakini ametupa kuzungumza mambo mengi katika ibada ile ya asubuhi ya jana na ibada ile ya jioni. Na ibada ile ya jioni tulianza kuangalia mambo kadhaa ya muhimu ya kuzingatia wakati Mungu anatuambia tutoke mahali. Mambo ya kuzingatia wakati Mungu anakupa ujumbe ya kwamba uondoke mahali. Na jana tuliangalia jambo la kwanza, nikasema kila sauti ya kutaka uondoke inapokuja huwa inakuja na maelekezo yake, na ni muhimu sana kufuata maelekezo yatokayo kwa Mungu ili kuweza kufanikiwa katika maono yako. Na nikasema kwamba hutakiwi kwenda kwa uzoefu wako mwenyewe wala experience zako mwenyewe, na pengine ukijaribu kutumia experience na uwezo wako hauwezi ukafikia yale maono yako. Na tuliangalia katika kitabu kile cha Samueli wa pili sura ile ya pili mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu, ambapo mtumishi wa Daudi aliweza kumuuliza Mungu akamwambia, je, ni upandie mji wowote wa Yuda? Mungu akamwambia panda. Daudi akagundua kwamba swali lake lilikuwa halijakaa vizuri, akarudi akamwambia Mungu, ni upandie mji upi? Mungu akamwambia nenda Hebroni. Na nikazungumza kwamba unapoenda mbele za Mungu usiwe na kona nyingi sana. Lazima uende ukiwa na specific hoja ambazo unataka kumpelekea Mungu. Usiende na hoja za jumla. Manake ukienda na hoja ya jumla kama alivyoenda Daudi kwamba ni uendee mji wowote, Mungu atakwambia nenda, kwa sababu anajua uwezo wa kwenda unao. Lakini ukienda kwa specific, ukimuuliza niende wapi, yeye atakuelekeza mahali pa kwenda. Kwa hiyo ukienda mbele za Bwana ukimuuliza Mungu nifanye biashara yoyote, atakwambia fanya, kwa sababu anajua mtaji unao, anajua nguvu unazo, anajua watu unao wa kununua biashara hiyo ambayo unataka kufanya. Lakini kama ukienda mbele za Bwana na ukimuuliza kwamba Mungu nifanye biashara ipi katika mwaka huu ninaouendea wa 2024, Mungu atakupa biashara ambayo yeye anaiona kwamba kwenye mbingu zake na katika dunia hii wewe unaweza ukaifanya na ikakuletea faida. Kwa nikazungumza ni muhimu sana kupata maelekezo maalum ya mahali ambapo Mungu anakutaka uende baada ya kutoka mahali ulipo. Maana kila mtu ambaye aliambiwa ondoka kwenye Biblia alikuwa anaambiwa na mahali pa kwenda, na wote ambao walizingatia mahali ambapo Mungu aliwaambia waende walipata baraka nyingi sana kwenye maisha yao. Lakini wale ambao waliambiwa waende mahali lakini hawakwenda walikutana na vitu vya ajabu njiani. Nikatoa mfano wa Yona, nikasema Yona alipewa maelekezo ya kuondoka na kwenda Ninawi kwa ajili ya kupeleka ujumbe, kupeleka kusudi ambalo Mungu alikuwa ameliachilia kwenye mji ule wa Ninawi, lakini akakataa kwenda mahali ambapo Mungu alimpa maelekezo kwenda. Na uliona hasara ambayo aliisababisha kwa wafanyabiashara waliokuwa ndani ya ile merikebu ya Tarshishi. Lakini pia uliona hasara ambayo yeye aliipata mpaka kukosa kufa kwenye bahari na kutupwa baharini na wale mabaharia.
Lakini leo tunaangalia pointi yetu ya pili ambayo inasema ukipewa ujumbe wa kuondoka, hakikisha unapiga mbio zako vizuri huku ukijitunza nafsi yako. Na hii ni muhimu kubadilika kutokana na mazingira unayopitia ili kutimiza kusudi lako la kuwepo. Ukipewa ujumbe wa kuondoka, hakikisha unapiga mbio zako vizuri huku ukijitunza nafsi yako. Lakini ni muhimu sana kubadilika kutokana na mazingira unayopita ili kulitimiza kusudi lako la kuwepo. Lakini kwenye mabano nimeandika jihadhari na wanadamu wauaji wa maono yako. Jihadhari na wanadamu wauaji wa maono yako. Wapendwa wana wa Mungu, neno hili la ondoka uangaze majira haya linapokuja kwenye maisha yetu ni kama simu ya kutupigia kwamba tunatakiwa kuamka mahali tulipokaa kwa muda mrefu, lakini kwenda kwenye makusudi yale ambayo Mungu ameyakusudia au kwenda kwenye maono ambayo Mungu ameyakusudia tuwe katika mwaka huo unaokuja wa 2024. Lakini nimesoma katika kitabu hiki cha Wakorinto wa kwanza 9:19 mpaka 27. Nimesoma habari za Paulo. Paulo anazungumza kitu cha ajabu sana ambacho sikutarajia kukiona kwa Paulo, ambaye alikuwa na nguvu za Mungu za ajabu sana, baada ya kumpokea Yesu na kuanza kutimiza lile kusudi lake ambalo alikuwa ameumbwa kwalo, baada ya kuanza kuyaendea maono yake ambayo Mungu alikuwa amempa ya kuihubiri Injili kwa kila kiumbe na kwa kila mtu. Paulo anazungumza kitu cha ajabu sana. Anasema, maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote. Kwa nini anasema nimekuwa huru kwa watu wote? Maana hapo kwanza alikuwa gizani. Maana hapo kwanza alikuwa halitimizi lile kusudi la Mungu. Mungu alimuumba na kumweka purposely kuwa mtumishi wake, lakini adui akageuza lile kusudi ambalo Paulo alikuwa ametumwa kuja hapa duniani, na akageuka, badala ya kuwa mhubiri wa neno la Mungu akawa mtu ambaye anawaua wahubiri wa neno la Mungu. Shetani, mmoja ya kazi ambazo anazifanya na yuko serious kweli, ni kuwabadilishia watu kusudi lao la kuwepo hapa duniani. Na moja kati ya kitu ambacho anakitumia sana ni kuachilia giza kwenye macho ya watu na kuachilia giza kwenye fahamu za watu, ili wasijue lile ambalo Mungu amekusudia wao kulifanya katika maisha yao. Katika maisha yetu tunayoishi, hata mwaka huo unaokuja, mwaka mpya ambao tunausubiri siku 4 zinazokuja, Mungu anajua kabisa lile ambalo ameliweka ndani yako. Anajua lile pando ambalo amepanda ndani yako, ambalo likiota 2024 litakuzalia matunda sana. Lakini kwa sababu adui tayari ameshalijua, anaanza kuachilia giza kwenye maisha ya mtu kabla hata hujaingia 2024. Na ni mwanzo wa watu kuanza kujikatia tamaa hata kabla hawajavuka mwaka. Umeandika mipango yako mwenyewe, lakini tayari umeshaanza kudoubt na maono yako ambayo unayo. Uliandika kwa kalamu yako mwenyewe. Roho Mtakatifu alikushuhudia kuandika hayo maono uliyoyaandika. Lakini mbona umeanza kujiuliza maswali ya kwamba nitatimiza kweli mipango hiyo? Ngoja nikwambie kwenye madhabahu hii ya Bwana, kama Mungu alikupa neema ya kuandika hayo maono, uwe na hakika atakupa na njia za kuyatimiza hayo maono katika jina la Yesu. Paulo anasema nilikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi. Manake alikuwa anabadilika kulingana na mazingira ambayo anapita. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ambaye alikuwa anamuona Paulo alikuwa anamjaji sana kulingana na hali ambayo alikuwa ametoka. Kwa nini? Kwa sababu watu walimjua kwamba Sauli ni muuaji, Sauli ni mtu ambaye anaua watumishi wa Mungu. Imekuwaje leo Sauli anageuka na kuanza kuhubiri Injili, kile kitu alichokikataa kwa miaka mingi tangu alipozaliwa, inakuwaje leo yeye anakifanya? Kwa hiyo hawa watu wote Sauli alijua ya kwamba wanajua kitu ambacho alikuwa anakifanya, lakini alipogeuzwa na Mungu, alipoingia kwenye msimu mpya, aliamua kubadili na mawazo yake. Lakini anasema si hivyo tu, nilikuwa kila kitu nilichotakiwa kuwa, kila ninapoenda kupeleka ujumbe wa neno la Mungu, nilipofika kwa Wayahudi nilikuwa kama Myahudi. Lakini anasema sio hivyo tu, Lengo langu ilikuwa ni wapate wale Wayahudi, mioyo yao ambayo bado ilikuwa haijajua kile nilichobeba, ilitakiwa niende kwao. Nikwambie 20 na 24 lazima urudi kwenye familia yako, hata kama walikukataa, nenda kawahubirie habari njema za ufufuko wa Yesu Kristo kwenye maisha yako. Maana lile kusudi kubwa ambalo Mungu analiachilia kwenye maisha yako, yale maono ambayo Mungu anayaachilia kwenye maisha yako, hayataishia kwako tu, bali yataambukizwa mpaka kwenye watu wa familia yako. Lazima waione nuru ambayo Yesu ataiachilia kwenye maisha yako. Haijalishi walikukataa kwa muda mrefu kiasi gani, haijalishi wameachilia mateso kiasi gani kwenye maisha yako. 20 na 24 usiondoke na hivyo vinyongo vya kukataa. Mwambie Bwana aachilie neema yake ili urudi na kuwashuhudia habari njema za Kristo Yesu ambaye amekupa neema kubwa na maono makubwa kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Usiwaogope kwa sababu walikuwa wanajua historia yako ya jana. Nenda kwao, hata kama walikuwa wanakujua jana, leo wewe ni mtu wa tofauti sana. Na mimi ninaitangaza 20 na 24 kuwa ni mwaka wa tofauti ambao ukikubali kuondoka, basi ile nuru ambayo itaangaza kwako, mataifa wataijia hiyo nuru, na familia yako hakika watasema hakika yuko Mungu ambaye unamtumikia. Wamekudharau kwa muda mrefu sana, wamekuhesabia sio kitu cha kufaa kwa muda mrefu sana. Acha mwaka 20 na 24 Mungu akajitambulishe kwa upya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema nilikuwa kama wale walio chini ya sheria, nilipofika kwao nilikuwa kama mtu niliyo chini ya sheria, wala sikujiinua ya kwamba nimeinuliwa na Bwana basi niwasimange hawa. No, nilipofika kwao nilikuwa kama chini ya sheria. Anatufundisha juu ya unyenyekevu. Tunapoendea maono yetu lazima ujivike vazi la unyenyekevu. Hakuna namna Mungu atakuinua ukiondoka na kiburi ulichokuwa nacho 2023 ukiingia nacho 20 na 24. By the way, huwezi ukafanikiwa kwa jambo lolote, lakini ukinyenyekea sana mpaka chini, huyo Mungu atakuinua kama alivyowainua akina Paulo. Ukijivika vazi la unyenyekevu, Mungu atakuonyesha yale maono ambayo ulikuwa nayo, na wewe utapata tabu kuyaendea, kwa sababu ni Mungu ambaye atakutengenezea njia kwa ajili ya kuyafikia hayo maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda kwa kujiinua ya kwamba nimeshafika hapa nilipo, ndiyo mimi nimeshafika, sihitaji msaada wowote, uwe na hakika Mungu amesema huwashusha wenye kiburi, bali huwapa neema wale wanyenyekevu. Na mimi ninakuombea neema ya Kristo Yesu iwe juu yako, maana utajivika vazi la unyenyekevu, nalo litakuwa vazi lako katika mwaka 2024. Nikwambie moja kati ya mavazi ambayo yatakusaidia uingie 2024 na kwenda kuyatimiza maono yako, basi ni vazi la unyenyekevu. Pindi utakapolivaa kama dirii ya haki kifuani mwako, huyo Bwana atatembea na wewe, huyo Bwana atakuonekania na ataachilia neema ya pekee sana kwenye maisha yako katika mwaka unaokuja. Biashara yako itaachiliwa neema ya pekee sana. Paulo anasema walipoijua ile neema niliyokuwa nayo, walinipa mkono wa shirika. Oh, huyo Yesu ambaye amelituma neno lake la kwamba uondoke uangaze, aachilie neema kwenye biashara yako na watu wakupe mkono wa shirika. Aachilie neema kwenye kazi yako na watu wakupe mkono wa shirika. Aachilie neema kwenye huduma yako na watu wakupe mkono wa shirika. Aachilie neema kwenye familia yako na wanafamilia wakupe mkono wa shirika. Acha kupambana mwenyewe, umepambana inatosha 20 na 23, acha 20 na 24. Mungu akuinulie watu kwenye familia ambao watakupa mkono wa shirika. Bwana asifiwe. Huwezi ukatimiza maono ya familia wewe peke yako. Unahitaji watu wa kushika mkono na kukwambia ndugu, tunakutia nguvu. Na hii ndiyo kitu ambacho kinatugharimu wengi sana, Wakristo wengi sana. Tukishaokoka, tukishavuka sisi, huwa tunaona wale walioko nyumbani kwetu ni kana kwamba hawana msaada wowote kwenye maisha yetu. Na ndiyo maana maisha yetu yote tunapambana sana kuwaombea watu wa familia yetu, ili hali ya kwamba tungewatia moyo wawe kama sisi, Tungepunguza mzigo wa kuwaombea, lakini tungekuwa tunakaa kwa pamoja na kuombea juu ya mipango ya familia. Lakini angalia mzigo mzito uliokuwa nao 20 na 23. Kila ukisimama kwenye madhabahu ya Bwana unamwambia Mungu familia yangu, Mungu familia yangu. Kwa nini? Kwa sababu unajiona ni peke yako ambao umesimama kwenye madhabahu ya Bwana na hakuna mtu ambaye anakupa mkono wa shirika. Hiyo neema ambayo Bwana ataiachilia kwenye madhabahu hii mwaka huu, Mungu akupe watu ambao watakupa mkono wa shirika kwenye familia, ili yale ambayo mtakuwa mmeyaweka kama kipaumbele wote mshiriki kuyatimiza. Hakuna kitu kigumu sana kama kutimiza maono ya familia ukiwa peke yako. Utachoka sana. Wakati unaomba Mungu akuinue kwenye familia, kwenye uchumi wako 20 na 24, hakikisha unaomba na wengine kwenye familia yako wainuliwe. Kwa nini? Ukiinuliwa wewe peke yako utabeba mzigo mkubwa sana nyuma yako na utajikuta haupigi hatua. Badala yake utakuwa unafanya kazi ya kusaidia wengine badala ya kwamba mngefanya kitu kwa ajili ya familia nzima. Wewe unageuka kuwa burden ya familia nzima. Acha uchoyo. Unapoingia 20 na 24, mwambie Mungu, kama utaniinua mimi kwenye uchumi, inua na watu watatu nyuma yangu, ili wote tuwe na uchumi ambao utakuwa standard, ambao tukisema jambo kwenye familia basi haihitaji vikao sita, inahitaji dakika moja tu na simu moja tu kupiga kwamba ndugu, tunahitajika kufanya jambo moja mbili tatu nyumbani, na wote wanakupa mkono wa shirika kwa ajili ya kufanya. Unahangaika sana mwaka huu hujatimiza mambo yako mengi kwa sababu ni wewe ambaye umeibeba familia yako. Bwana asifiwe. Lakini hiyo ni kwa sababu ya uchoyo, kwa sababu ya kiburi kilichokuwa ndani yako. Hukujivika vazi la unyenyekevu ya kwamba waliokuwa pale chini uende ukazungumze nao kwamba jamani wadogo zangu, jamani ndugu zangu kwenye hii familia, tunahitaji kufanya bidii sana ili tuweze kufikia maono ambayo tunayo kwenye hii familia. Huu sio mwisho wa mwaka wa kula bata, ni mwaka wa kupanga maono makubwa ya familia ambayo mtayatimiza mwaka 20 na 24. Acha kwenda kunywa pombe mwisho huu wa mwaka, acha kwenda kwenye starehe. Kaa na familia yako, jadiliana nao habari za mambo makubwa ambayo mnatakiwa kuyafanya 20 na 24. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wananielewa kwenye ibada hii. Hakikisha unafanya hivyo kwa sababu maisha ni ya kwako na maisha ni ya watu wa familia ya kwako. Na chanzo kikubwa cha furaha ambacho utakipata 20 na 24, wa kwanza wanatakiwa kuwa ni familia yako, sio marafiki zako uliokutana nao hapa Dar es Salaam. La hasha. Wanatakiwa kuwa ndugu zako. Manake ukipata jambo lolote, uwe wa kwanza kuambia ndugu zako, wakupe mkono wa shirika. Lakini kwa sababu ulishawakatiaga tamaa, utawaacha. Kazi yetu kwenye madhabahu ni kukwambia ondoka uangaze. Kama utaondoka na kwenda kujificha, Biblia inasema hakuna mtu anayewasha taa na kuiweka chini ya uvungu, hayupo. Ila kila mtu anayewasha taa anaiweka juu ili kila mtu auone mwanga wa hiyo taa na kuujia. Ninakwambia kwenye madhabahu hii, mwaka 20 na 24 ukiiwasha taa yako, hakikisha unaiweka juu ili kila mtu aione hiyo taa ya Bwana ambayo amekuwashia kwenye maisha yako. Na ninajua ukishaiwasha hiyo taa, Mungu atakuletea watu kutoka mataifa mbalimbali, kama alivyosema kwenye kitabu cha Isaya ya kwamba ukiondoka ukiiangaza, watu wakiona hiyo nuru yako, mataifa mbalimbali watakujia. Na mimi ninajua hiyo taa yako ikiwashwa kwenye hiyo biashara yako, mataifa mbalimbali watakujia, watu wa mikoa mbalimbali watakujia, watu wa kabila mbalimbali watakujia. Mungu bado hajaishiwa watu kiwango hicho. Mungu hajaishiwa watu wa kukusaidia. Mungu hajaishiwa wateja kwenye familia yako. Hata kama umefungua biashara na mwingine amefungua kama hiyo hiyo, na wengine wamefungua frame zaidi ya 10 mahali hapo hapo, usihame mahali ambapo Mungu alikupa kuwasha hiyo taa yako. Hakikisha unabaki pale mahali, maana Bwana alipokupa hapo mahali alijua na wateja wa kuletea mahali hapo. Hakuna kitu chochote ambacho kitazuia wewe kupata faida. Kwa nini? Kwa sababu duka lako na biashara yako itakuwa na mwanga ambao utaangaza. Bwana asifiwe. Usiwazuie wengine.
Hata kama wamekuja kufungua biashara sawa na ile unayofanya wewe, jirani yako, usiwazuie. Mungu ndiye huwa anatoa riziki za watu, atakupa riziki yake kwa wakati wake. Usihangaike. Nilikwambia jana ya kwamba nyota za angani ziko nyingi sana, lakini hazijawahi kuzuiana kuangaza, hazijawahi. Ziko nyingi, lakini kila nyota inatoa mwanga wake. Bwana asifiwe. Zingekuwa na roho mbaya kama wanadamu ulionao kwenye maisha yako, zingekuwa zinazuiana kwamba saa hii ni zamu yangu kuangaza, wewe zima. Lakini nyota zote zitaanza kuwaka muda mmoja, muda wa alfajiri unapopambazuka, zote zitapotea, lakini kila nyota imefanya kazi yake. Kama nyota za angani zinaweza zikaangaza kila nyota, na zipo maelfu kwa maelfu, wewe huwezi kushindwa na hizo biashara tano ambazo zimekuzunguka mahali ulipo. Huyo Bwana atakuangazia nuru za uso wake, na mimi ninajua kabisa hiyo nuru ya uso wa Bwana ikiwa juu yako, wewe utafanya makubwa sana kwenye maisha yako katika mwaka huo unaokuja. Maana Bwana akiachilia sauti yake, ondoka uangaze. Hata kama ulikuwa umeichukia biashara yako, nakwambia utarudi kwa kishindo tena. Leo ukiingia utaiambia ile biashara yako, ondoka uangaze, maana nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Bwana asifiwe. Ni kweli Dar es Salaam pana wapishi wengi, dada yangu watu, kuna wapishi wengi sana, lakini 20 na 24 Mungu atakukumbuka na wewe. Ninaamini miongoni mwa watu ambao Mungu atawakumbuka na wewe utakuwemo mmojawapo. Nisikie watu ambao wanajitia moyo ya kwamba hata mimi Mungu atanikumbuka kwenye madhabahu yake. Haitoshi kuja asubuhi na jioni kumwomba Bwana na usione mabadiliko kwenye maisha yako. 20 na 24 tutalazimisha mabadiliko kutoka mbinguni yaje hapa kwenye maisha yetu. Biblia inasema ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni. Maana yake yale mapenzi ya Mungu yaliyoko mbinguni ambayo alikupa kuandika maono yako, alikupa kuanzisha biashara yako, yeye ndiye anayejua atawatoa wateja wapi kukuletea, anajua atawatoa watu wapi kukuletea ili waweze kuvuka mahali ambapo unapita. Haijalishi upo kwenye daraja la maumivu kiasi gani, huyo Yesu amelituma neno lako kwamba ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Wamekudhulumu haki yako, waache, saa ya Bwana inakuja. Neno la Bwana limetumwa ya kwamba tunaondoka na kuangaza. Tukishaangaza hiyo nuru ya Bwana, hao watu waliotuonea hawatatuonea tena. 2024 watatupa haki yetu ambayo tunastahili. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Ifike mahali watu wanaokuonea wajue kwamba yuko Mungu ambaye unamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Ifike watu waliokudharau waseme kwamba hakika yuko Mungu ambaye huyu mtu anamtumikia. Wametuchosha wanadamu na mambo mengi. Biblia inasema jihadharini na wanadamu, Mathayo 10:27. Biblia, Yesu anawaambia wanafunzi wake, ninawatuma miongoni mwa wanadamu, hao ni kama mbwa mwitu. Jihadharini sana na wanadamu, wana mambo mengi, wana mambo ya kuchosha, wanaachilia mateso kwenye maisha yetu. Lakini ashukuriwe Bwana, tujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, hatutaogopa mabaya, maana Bwana yuko pamoja na sisi. Oh, gongo lake na fimbo yake vitatufariji katika huzuni ambayo tunaipitia. Na ninapenda kwa sababu wema na fadhili vinatufuata, sio sisi ambao tutavifuata. Wema na fadhili 20 na 24 vikakufuate kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitabu hiki cha Samueli nataka nikuonyeshe namna wanadamu walivyo, ili usihangaike na mapito ambayo unapitia sasa, usione kama Mungu amekuacha. Sauli alimwahi kumwambia Daudi, akamwambia nenda ukapigane na Goliath, kama ukishinda mimi kwanza nitakupa mwanangu awe mkeo, lakini nitakusamehe kodi na familia yako yote. Angalia, Daudi ameenda amefanikiwa kumuua Goliathi. Alikuwa anatoka kwenye nchi ya Gati. Alipomuua anarudi, wanawake wanamuimbia Daudi, Sauli ameua mamia, Daudi ameua makumi elfu. Lakini Sauli aliyekuwa amemwahidi Daudi zawadi nono ya kwamba atamsaidia baada ya kumuua Goliati, kukiondoa kikwazo ambacho kilikuwa kinaisumbua nchi. Angalia, alikuja akataka kumuua Daudi.
Sauli, nini kimekupata muda mfupi tu baada ya Daudi kumuua Goliati ambaye mmepambana naye kwa miaka mingi? Mbona ameweza kumuua? Kwa nini usimpe vile alivyokuwa anastahili? Kwa nini unataka kumuua? Wanadamu wowote wale wanaoishi chini ya jua wana tabia za kuona wivu pindi wewe unapofanikiwa. 2024, tumaini lako liwe kwa Bwana peke yake, sio kwa wanadamu. Maana hata wakikupongeza, wengine wanakupongeza ili uende ukafe, lakini Bwana akikupongeza uwe na hakika amekupongeza kweli kweli. Usihangaike na pongezi za wanadamu. Usihangaike na congratulation za wanadamu. Wengine wanakupongeza wakati wanakuzomea nyuma yako. Na ubaya ni kwamba tunao watu wengi sana ambao wanasema mazuri wakiwa mbele yetu, lakini wakiwa nyuma ya migongo yetu wanatuzungumzia kwa mambo mabaya sana. Daudi laiti angelijua ya kwamba Sauli alikuwa anamchekea akiwa mbele yake, lakini akiondoka anamwambia Absalom, anawaambia watoto wake akina Jonathan ya kwamba lazima nimuue Daudi, asingethubutu kusogea mbele ya Sauli. 2024, Mungu akuinulie watu wa aina ya Jonathan watakao kutetea na kukuletea habari njema kwenye maisha yako. Hata kama kuna marafiki 20 wanaokaa vikao vya kusema, hata kama kuna marafiki 20 wamekaa kwa ajili ya kuhakikisha unaanguka, ajitokeze mmoja katikati yao ambao atakuletea habari njema kwenye maisha yako za kukutia moyo na kukuondoa kwenye hila za wanadamu. Angalia Daudi amemkimbia Sauli, anaenda kwa mfalme wa Gati. Anafika pale. Kumbuka huyu mfalme wa Gati ndio ambaye alikuwa mfalme wa Wafilisti, ambako ndiko alikuwa anatokea Goliati. Huyu Daudi amemuua Goliati wa taifa hili, alafu anamkimbia Sauli, anafika kwenye hii nyumba ya huyu mfalme. Alipoingia tu pale kwa mfalme Akishi, anamwambia, watu wanamwambia kwamba huyu ndiye Daudi ambaye alimuua Goliati. Daudi anaingia pale, alijua ilikuwa ni siri, lakini alipofika pale wale wapambe wa mfalme wakamwambia, huyu aliyeingia kwenye huu mji ndio ambaye alimuua Goliati, aliyekuwa ni shujaa wetu kwenye kabila la Wafilisti. Angalia, Biblia inasema Daudi alipoyasikia maneno yale akayatia moyoni mwake, akamuogopa sana mfalme wa Gati. Alafu angalia alichokifanya, akajifanya mwenda wazimu, akaanza kujikunakuna, akaanza kurukaruka, mate akawa yanamtoka akayaacha, ili tu kuepukana na mauti ya mwanadamu. Yule aliyemkaribisha kwenye nyumba yake alitaka kumuua, lakini ashukuriwe Mungu ambaye mbinu zake za kivita ambazo ataziachilia 2024 zitakusaidia sana kuepukana na maadui ambao wamekuzunguka. Watakuwinda kwa njia moja, watakuta wametokea njia nyingine. Ninamuomba yule Mungu ambaye huwa anatengeneza milango saba ya kutokea akufanyie milango saba kwenye maisha yako kwenye mwaka huo ujao. Hata kama kuna malango ambayo watu wanafikiri huwezi ukapita, hiyo Mungu akufanyie huo mlango na wewe uweze kutoka kwenye mikono ya adui zako. Daudi asingefanya hivyo, asingejifanya mwenda wazimu. Ilikuwa ni siku yake ya kufa. Kuna mahali ukifika, jifanye mwenda wazimu, uelewe kitu chochote. Kuna vikao vingine ukienda, jifanye hujui chochote, hata kama una pointi za kuongea, nyamaza kimya, acha Bwana akutetee. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, nyamazeni hivi leo muone namna nitakavyowapigania. Halafu anasema waambie wana wa Israeli, Musa, waambie wana wa Israeli wanyamaze kimya, maana nitawapigania. Wewe ukipiga kelele, Mungu hawezi akakupigania. Nyamaza kimya 20 na 24, Mungu atakushindia katika jina la Yesu. Ukipita mbele yao, jionyeshe kama mwenda wazimu. Ukija madhabahuni pa Bwana, lia kwa Bwana, maana ndiye anayejua msaada kwenye maisha yako utatoka kwa Bwana. Daudi anasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Anasema msaada wangu uko katika Bwana. Ni kweli 20 na 23 uliwategemea wanadamu, lakini wamekuangusha, lakini wamekusababishia majonzi na huzuni. 2024 mtegemee Mungu peke yake ambaye amebeba msaada wako, na ile milima yote kwenye maisha yako atahakikisha anaisawazisha yote, itaondoka kwenye maisha yako. Simama kwa miguu yako. Haijalishi wamekutesa kwa muda gani, liko neno la Bwana ambalo amelituma ya kwamba ondoka uangaze, maana nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Nisikie makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Wapendwa watu wa Mungu, hatupo kwenye hii madhabahu ya Bwana Ili kumfurahisha mtu yoyote. Tupo kwa ajili ya kuhakikisha kusudi letu la kuwepo linatimia mwaka ujao. Hatupo kuwaonyesha watu kwamba sisi ni mabingwa wa kuamka asubuhi na mapema. La hasha. Sio nia yetu. Tupo hapa kuhakikisha yale ambayo Mungu ameyapanda kwenye mioyo yetu yatatimia katika jina la Yesu. Yale ambayo Mungu ameyapanda kwenye mioyo yetu yatimie katika jina la Yesu. Na mimi ninaona watu wote hapa kwenye ibada hii na wale wanaotufuatilia online, mwaka 2024 wanakwenda kutimiza maono yao ambayo Mungu amewapa. Yale ambayo umeyaombea siku 40, tupo kwenye madhabahu hii kumshukuru Mungu tu kwa ajili ya hayo. Tumeshaomba toba sana, tumeshaomba rehema sana. Saa hii majira haya ya jioni ya mwaka huu ni majira ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya yale yote ambayo ulitupa kuyaandika. Nyanyua mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako siku hii ya leo, alfajiri hii ya leo, ninasema asante kwa ajili ya neno lako ambalo umeliachilia kwenye madhabahu yako majira haya ya mwisho wa mwaka. Umeniambia kwa kinywa chako ya kwamba niondoke niangaze. Naam Bwana, nimepokea neno hilo la kifalme ambalo umeliachilia kwenye kinywa cha mtumishi wako, nami nimejua ya kwamba inanipasa kuondoka mahali ambapo nimekaa kwa muda mrefu. Ee Yesu, unisaidie. Ee Yesu, uniongoze. Wewe uliye njia ya kweli na uzima, unionyeshe mahali ambapo ninatakiwa kupita, ili utukufu wako Bwana ukawe juu ya nyumba yangu na ukawe juu ya familia yangu. Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako ambayo umeiachilia kwetu. Nami nimeomba katika jina la Mungu Baba aliye Mwana na Mwokozi wetu, na ninaomba ushike sadaka yako nzuri. Tuombe asubuhi ya leo. Kamata sadaka yako ya shukrani, ukimwambia Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya neno ambalo umelituma tena asubuhi ya leo. Shika sadaka yako nzuri ya baraka ambayo unamwambia Bwana, hii ninakushukuru kwa ajili ya kunipa hili neno la wakati ambalo limepita kwenye maisha yangu. Na ninajua Mungu hatawaacha watoto wake. Yule aliyesema na akina Daudi amesema na moyo wako, na ninajua neno hili litabaki kwenye moyo wako na litatembea na maisha yako. Yale yaliyokuwa magumu Mungu atayarahisisha. Alafu nyanyua mkono wako uliokamata sadaka. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante maana umesema na watoto wako hawa kwa neno la pumzi yako iliyo hai. Nami ninakuomba kwa ajili yao saa hii, ukawabariki Bwana na ukafungue malango yao ya baraka kupitia dhabihu na sadaka hii ya shukrani. Uachilie neema juu yao, uachilie kibali juu yao. Huo utukufu na enzi na mamlaka tunakurudishia wewe Bwana unayestahili. Pokea dhabihu na sadaka hii Bwana, na ukatutendee kwa ukarimu. Hata saa hii tunapotoka mahali hapa na kwenda mahali mahali, uachilie neema yako juu yetu. Wabariki wale ambao wapo mataifa mbalimbali, uachilie neema juu yao, nao pia wakaangaze katika mataifa hayo waliopo. Ile nuru yako Kristo Yesu ikaangaze huko walipo mataifa mbalimbali. Uwasaidie wale ambao wanahitaji makaratasi na vibali mbalimbali, ili wakaweze kupata makaratasi yao. Waliodhulumiwa haki zao, ukawape haki zao mapema na upesi, maana wewe ni Mungu wa haki. Utukufu na enzi na heshima tunakurudishia wewe unayestahili, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mwokozi wetu, amen. Na sasa ninaomba tuseme ile neema ili tuweze kutoa sadaka na kwenda majumbani mwetu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Pigie Yesu makofi mengi sana. Ninakushukuru sana wewe uliyepata nafasi ya kuhudhuria ibada hii ya asubuhi ya leo. Tutaendelea tena baadaye wakati ule wa jioni. Kumbuka tumebaki na siku ya kesho, na nina tangazo moja hapa mwishoni. Jana nimezungumza na baba mchungaji kiongozi, nikamuomba sana ili siku ya kesho tuitumie kwa ajili ya kutoa sadaka ya shukrani kwa ajili ya ibada za masifu ya asubuhi na jioni kwa mwaka huu mzima wa 2023. Na amekubali kwamba siku ya kesho tutaitumia kutoa hiyo sadaka tukimshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu ambayo ametutendea kupitia ibada hizi za asubuhi na jioni kwa mwaka huu 2023. Mlango wa mafanikio yoyote ni shukrani mbele za Bwana. Ukimshukuru Bwana kwa ajili ya ibada hizi za mwaka huu, Mungu atakupa neema kwenye ibada za mwaka unaokuja. Lakini Mungu pia akubariki sana mtumishi wa Mungu, baba yangu Mwalimu Maleo. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kuungana pamoja nami katika ibada hii ya asubuhi ya leo. Hakika Umenipa joto kwenye ibada hii. Mungu akubariki sana. Na Mungu awabariki sana ndugu zetu wote ambao umetufuatilia online. Mungu aendelee kuwatunza na neema yake. Na sasa niwakaribishe ndugu zetu wa Praise Team wakiendelea kuimba huku tukitoa sadaka na kwenda majumbani mwetu na mahali ambapo Mungu ametupa kwa ajili ya kwenda kwenye majukumu yetu. Mungu na awabariki sana. Tumefika mwisho wa ibada hii ya masifu ya asubuhi. Shalom, shalom. Amen.